Sijui nipite tu, sijui niongee.
Enda Vietnam.
Mr. Speaker, Eugene, wacha niseme tu, Eugene wewe ni kiongozi, wacha nifunike, niwache tu hivyo.
Funike kama ni kiongozi.
Eugene, wewe ni kiongozi ya Waluhya yawa, nimefunika. Mr. Speaker, mtu mwenye akili yake ni tamamu ameinua mkono, analeta mada hapa Jacaranda, ati Stephen Kalonzo Musyoka anaweza kuwa president ya hii Kenya.
Sasa ni nani mwingine?
Kwanza mimi nafurahia Kalonzo kusimama president, nafurahia, ni kitu ya maana Kalonzo kusimama.
Ni nani mwingine?
Tena, nataka mwingine tena simame, sio Jaluo ama Kikuyu. Nyinyi msisimame, Jaluo na Kikuyu msijaribu, msijibuti kusimama president 2027. Hizi kabila zote msimameni, watu kabila mbili asimame, Jaluo na Kikuyu peke yake.
Unajua mimi namuongelesha na anacheka.
Mr. Speaker, si tunaongea kwa mbaya.
Hiyo simu ni kama unataka kusawadi mtu nayo.
Swara kwa hii Kenya ni swara ngapi? Inaletea Wakenya swara ni kabila ngapi? Jaluo na Kikuyu. Hata hawa kabila wote hao wengine wanataka shida, ni sisi tu. Mr. Speaker, ni ukweli ni sisi. Ni Jaluo kama taki kitu hata muoe hataki.
Nani ameweka hii stand? Nani ameweka hii stand?
Hata Kikuyu pia.
Nani ameweka hii stand?
Kikuyu kama taki hataki hata muoe. Sasa hii naambia tu mi tuko na William Samoei Ruto. Sisi tunampenda, hatumpendi.
Stand
Lakini tunampenda tu hivyo tu. Hata ukituuliza hadi Wajaluo, kwa nini mnapenda Ruto? Hata tujui. Hata tuko kwa serikali, hatuko kwa serikali, hatujui. Juu sisi tuko tu. Ati kwa nini tuko kwa serikali? Ati si uchawi, ni maombi peke yake. Hata kuna kitu kingine. Mr. Speaker, 2027 inakuja na watu wanasimama na Ruto pia atasimama. Ruto hako yani president hako. Oh, nimesikia wenye wamesimama nataka kumtoa bado. Oh, hakuna mwenye ako serious. Kwa watu wote hakuna mwenye ako serious anaweza toa Ruto, hakuna. Morara Kebaso anaweza toa Ruto, ana nyumbani. Hawezi, Morara hawezi toa Ruto. Matiang'i bado niko Kisii, atoe Ruto aende nyumbani, hawezi. Niko Kisii bado tu. Maraga apeleke William Samoei Ruto nyumbani, ndoto ya mchana, niingie Western, natembea wewe ni governor, na hiyo jinga tutaki. Kama wewe ni MP, fanyia watu wako kazi. Kama wewe ni governor, fanyia watu wako kazi. Hii mambo ya mtu anaenda ta moja, yeye ni MC anaenda ta moja, akili yake anataka MP.
Imeparara
Kumbavu wewe. Mwingine ni MP, hata kuna kazi amefanya, anataka governor.
Nitakuwa naanza kuingia live.
Anaona hapo ni kuna pesa ya kufanya nini ya kukula. Hajafanya kazi.
Kwani watu wanaingia wakitoka?
Hata ukimuuliza ati kwa nini unataka governor? Hata ukiangalia akili yake na governor haziendani.
inakuanga wengi usiku. Na inaonekana na thumbnail yenye
Na amefanya, ameenda term moja tu peke yake hivi.
Oh, umeweka nani?
Anataka governor.
Hiyo thumbnail niliokaa.
So watu sio wajinga.
Oh, ungeweka hata kama nilikuwa nasema tu ungechukua tu ya Ruto na Kalonzo na uweke tena, unaona ikija
Kaizi kabila hizi mbili tu. Shida Kenya mbili tu hivi. Hao wengine nyinyi hamna shida.
na mada ilikuwa
Na pia tukitoka tuwaachie hii.
Naiweka dakika 10 10.
Wakale watawamaliza pia bado. So kutoa William Samoei Ruto aende nyumbani ni ngumu, na tena kama hakuna ukabila, hakuna chuki, ni kitu kidogo hivi, lakini ita depend Wewe kama wewe, maisha inakuguza na wapi? Ukiangalia mimi nikisema na mambo ya ukabila, watoto wangu watasoma na kule kako ukabila. Ukiona ukitoa ukabila utaishi maisha mzuri. Wachana mambo ya ukabila, ungana na watu. Vitu ngapi? Mbili. Ukabila. Tukitoa ukabila, mimi niwache niseme tu si uchawi, ni maombi. Nisahau pia juzi Raila akiwa AU Murang'a, atingi tingi tingi tingi, hatukuongea. Juzi mtoto wao amepatikana dawa ya kulevya. Wakikuyu wote wakaamuka wakaenda kwa TV, mtoto ananyongwa. Hatuongei, tumenyamaza. Tukiwacha kuangalia hizo vitu, Ruto ataenda nyumbani. Lakini kwa saa hii, but hii naambia tu free. Oh, kutoa William Samoei Ruto aende nyumbani ni kama Mjaluo ama Mluya arisk kutoa bangi ya dawa ya kulevya Kenya mpaka Vietnam. Hawezi. Hawezi.
Huyo saa moja atakuwa ameenda nyumbani.
Hawezi.
Huyo saa moja atakuwa ameenda nyumbani.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia, baba, tunapenda Kenya na ukabila naye sio mzuri, si ndio? Na Nduta nasi alikuwa mtoto wetu. Tulikuwa tunamtetea, hatumtetei kama Mkikuyu, tunamtetea kama mtoto wetu. Na mtoto tena tunarudi kukaa chini. Sasa tumekaa chini, tumekaa chini. Tumewacha mambo ya ukabila. Umekaa chini sasa. Umefungua, umechukua remote. Finya TV, ting ting. Drop Citizen. Si news. Ati siku ya leo msichana kutoka Kenya inafaa anyongwe huko Vietnam. Utastuka hadi ukufe. Ati nani? Margaret na ni Kikuyu. Dawa ya kulevya. Kikuyu mpaka miguu nimeinua leo. Nyinyi ni dangerous. Na Kikuyu hawezi andika Kikuyu mwenzake. Anajua huyo huyo tu ni kama yeye, ni mwizi kama yeye. Hawezi andika. Anachukua Jaluo. Jaluo atakuja na ujuzi mingi na kisungu mingi. Akili yake tu iko tu hapo. Anaenda anachukua Mkisii na Mluya, soja. Jaluo ako hapo, Jaluo Kikuyu yako juu na mwenye anafuata ni Jaluo. Na Kikuyu pia kabila yenye Kikuyu kabila yenye anaogopa ni Jaluo.
Boss, unaongea 1 hour.
Na sisi pia Jaluo kabila yenye tunaogopa kushinda kabila yote ni huyo tu Kikuyu. Asanteni sana. Songa vimoja.